Eti unamuuliza Gigy Money kikutongoza nakubali, akwambia. Afu yaani kawa na fly vile mwanangu, unamuuliza hivi Gigy Money kikutongoza nakubali unakataa? Unakumbuka kujibu nakwambia nakubali. Afu mwambie Gigy Money nakubali. Ni kama anaotea raha fulani hivi.
Kwa nini akubali? Kwa sababu ni mwanaume wa mtu. Hizo ni tamaa.
Lakini sasa alikwambia wakati Gigy Money amtongoza ya upo.
Asa kwa nini akubali kama si?
Kwa nini Gigy Money kutongoza nakubali?
Eh?
Kwa nini Gigy Money kutongoza nakubali?
Gigy Money kwani ana shida gani?
Umeona ni?
Eh? Gigy Money ana shida gani?
Ana shida yeye.
Ana shida gani mpaka ukatae?
Anasema wewe si mwanamume mtu, kwa nini unakubali?
Ndio maana yeye akati ananiuliza, yeye aliniuliza kwamba Gigy Money akikutongoza utakubali? Sawa. Mimi hapa imerudi kwangu kwamba nitongoze sasa. Mimi hapo nimemtoa yeye, niko peke yangu sasa ndo Gigy Money ananitongoza.
Ah.
Why not?
Na ile kwa mama je, mama alikikuelewa alikwambiaje bwana?
Aliniambia kama jimama likinielewa nikatae au nikubali.
Sio itakuwa anakulipa milioni 5 kusema milioni 2 ndio anakupa wewe.
Yani kuna vitu inabidi uangalie maisha kwanza. Umeelewa, mapenzi sio yanakuwa mbele muda wote.
Tuna shida ya hela mnajua.
Yani tunatakiwa tusolve. Wewe just imagine anatokea huyo mama anakupa milioni 10 kwa mwezi. Sawa.
Yaani unaniuliza mimi au wewe?
Huyo hapo ukimpa bajeti ya milioni 2 unafikia atakuwa hivyo.
Eti bajeti ya milioni 2 unahisi utakuwa hivyo?
Ah.
Kwenye milioni 10 ambayo katokeaje mama anampa yeye milioni 10 kwa mwezi. Afikiria milioni 2 kila kwenye 10 na 8 zinakuwa zake, 2 zinakuwa zako.
Mimi nachukua ila sitaki apewe na mama. Mimi sitaki kujua ila nampa nani, ila sitaki awe na mama.
Hivi kati yenu nani ambaye ana wivu mwingi?
Kwa upande
Kati ya wewe na
yaani wewe ukiwa unaongea una maana gani? Haijakaa sawa. Kwa nini useme nani ana wivu?
Yaani kwa nini? No, yani sasa.
Kwenye upande gani? Wa maisha kawaida?
Sasa kwenye yeye haya mnayofanya.
Ah.
Yaani tufanye tu kweli.
Hamna, unajua moja kati listen no.
Hilo
Luka swali.
Moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo kila kwenye clip moja ambayo mnaiposti. Watu wanasema huyu MWAMTOBE na MR UK hawa watakuwa na mahusiano kweli. Mimi nikasema mimi ni nani? Mimi ni daraja of course, naunganisha ninyi na watu wenu, viwazi wenu. Watu wanatamani wafahamu.
mimi nadhani jibu mimi. Hilo tuachane nalo.
Nakusikiliza.
Nisikilize sawa. Umesema unakutana na hizo comment.
Watu sasa wanataka majibu.
Anataka majibu. Sawa. Majibu tutawapa sisi wenyewe.
Ni kwenye kile ambacho tumekianzisha mazungumzo ama exclusive interview na watu ambao kwa hakika naweza nikasema ungetamani uwasikilize ama ungetamani uwatazame juu ya mazuri ambayo wamekuwa wakiyafanya kila kukicha. Nazungumza na ma content creator, watu ambao wanatumia akili kubwa sana kwenye moja na mbili ya kuweza kutafuta riziki. Moja kati ya watu ambao naweza nikasema akili zao ndizo zinafanya waishi mjini. Ukizungumzia MR UK, ukizungumzia MWAMTOBE, wapo wengi, kuna mwingine Kiredio, naona siku hizi mambo yao kuachanisha ndoa za watu inaendelea. Nyundo TV tukasema wacha tuwatafute wawili hawa ambao muda huu wameuteka sana mtandao kwenye swala zima la mahusiano. Ni maisha fulani hivi kwamba mtu na mkewe, bwana mume wangu yuko na hivi, mke wangu yuko na hivi, mwisho wa siku maisha yanapata kwenda. MR UK, inakuwaje mzee wangu?
Kama kawaida.
Mambo yanaenda?
Au nyama sana.
Oh, sio nisemeje yani. Anyway, kapo yako na MWAMTOBE imekuwa ni moja kati ya kapo ambazo muda huu zinazungumzwa sana mtandaoni. Unahisi fahari kiasi gani kuona kwamba walau na ninyi sasa watu wanastuka kwa kile ambacho mnakifanya?
Hizo tunasema hiyo ni kama blessing. Unajua watu wanaweza kawa wanatuona ni wameanza kutuona zamani, yani MWAMTOBE wameanza kumuona muda, mimi wameanza kuniona muda. Lakini unafika muda wanaonyesha ule upendo wa kutoka ndani kabisa, unaona hawa watu wana show love, ni blessing. Yeah.
Haikuletei shida hii?
Shida kwenye nini?
Wewe ni mtu wa watu. Wewe kuzungumzia Kiredio ni moja kati ya watu ambao naamini kati ya contact zenu mna namba nyingi sana za wanawake kuliko wanaume. Hiyo tuzungumzie kweli. Kwa sababu mmekuwa mnafanya shughuli kila siku, mnafanya challenge kila siku na wanafunzi. Kwa hakika wale ndo wateja wenu, wale ndo mabosi zenu. Wanawake ni wengi kuliko wanaume. Hiki ambacho nakifanya na MWAMTOBE, DM zinakuwaje hasa?
Actually kwanza tunawagusa wahusika. Unajua kwa nini haileti shida? Kwa sababu ni vitu ambavyo wanavipitia. Yaani akikiangalia, akiangalia kama kitu ambacho yeye hayupo. Yaani mtu akituangalia anavaa uhusika wake. Kwamba okay, mimi nafanya hivi. Kwa hiyo sidhani kama kuna shida ambayo inakuja. Kwa upande wangu haileti shida. Yeah.
Akili nani inatumika sana kutengeneza vile?
Akili ni zote mbili. Yeah, akili zote mbili yani. Yeye anavaa uhusika wangu, mimi navaa uhusika wake. Kwa sometimes yeye ananisaidia mimi maneno, mimi namsaidia yeye maneno. Yeah.
Kwenye vile ambavyo mnavipresent kwetu sisi walaji, kwa maana kwamba watazamaji, unahisi unatimiza majukumu yako kama mpenzi, mwanaume mpenzi au kama mume?
How, mbona nichanganya?
Yaani kuna zile kwamba kuna people fulani mnafanya. Unahisi yale ambayo unayajibu au yale ambayo unayafanya una act.
Yeah, kwa wanawake wa vile ndio inavyotakiwa kuwa. Yaani mwanamke hutaki kumchekea. Mwanamke hutaki kumchekea. Straightforward, muonyeshe kwamba unataka nini, nini hutaki.
Hivi wewe unapenda mwanamke design gani hasa?
Mwanamke mzuri basi.
Basi. Hivyo vingine?
Yaani vingine ndo vipo kwenye mzuri.
Swala la gubu.
Yaani mwanamke mzuri, tuishie hapo.
Unahisi MWAMTOBE ni mtu sahihi kwako?
Jamani, mwanamke mzuri. Sawa, tuishie hapo.
Mbona kama unamkataa hivi?
Mimi sijamkataa, ila nimesema mimi napenda mwanamke mzuri. Yeah.
Unahisi ni huyu anastahiki kwenye hiki ambacho unakizungumzia?
Kwamba mwanamke mzuri. Yaani mimi nimesema napenda mwanamke mzuri. Yaani tuishie hapo. Yeah.
Nitarejea kwako.
Utarejea.
MWAMTOBE, mambo?
Poa, mambo?
Uko poa?
Niko poa.
Mbona sasa hivi umekuwa kama umepoa hivi alafu hatukuonagi hivyo?
Si unajua tena nimekuwa nimeshiba.
Mambo yanaenda gani?
Mambo yanaenda vizuri sana.
Nimekuwa nikikufuatilia kwenye content zako before ya MR UK. Unaongea sana. Ewa ikuletee shida ile.
Yaani hainiletei shida hata siku moja. Yaani kuongea kwangu sana ndo kunanifanya mimi niishi hapa mjini na nisitoke kurudi mkoani.
Kumbe shughuli yako ndio ile tu. Hatuna kazi nyingine mjini hapa?
Kazi zingine zipo lakini bila kuongea siwezi kupata hizo kazi zingine. Yeah.
Natamani nifahamu siku ya kwanza kujuana na MR UK ilikuwaje?
MR UK tumejuana kabla sijaanza kufanya naye kazi. Tumejuana juana kimtandao. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia sana. Kabla sijaanza vitu vya mtandao. Kwa tulivyokutana tukaona kabisa kuna kitu tunaweza tukakifanya. Na ndio maana tunafanya kama unavyotuona.
Nani ambaye alimtafuta mwenzake ili tufanye kitu?
Mimi nadhani hakuna aliyemtafuta mwenzake. Sisi tumekutana sehemu tofauti tofauti. Tulivyokutana sehemu tofauti tofauti tukaona tufanye kitu. Yes, kama ma content creator tukasema tufanye kitu na tunaona kina mwitikio kwa watu. Na tunafanya kitu ambacho watu wanakipenda na kipo. Yes.
Generally vile ambavyo mnavifanya kwenye jamii, jamii inazungumzaje wewe ambapo kama mtazamaji sasa?
Kwa sababu vitu tunavyovifanya ni vitu ambavyo vinatokea. Kama kuna mtu anajifunza ajua kabisa, ndio maana comment nyingi, huyu mimi kabisa. Kwa kuna mtu anajifunza kumbe, hapa nipunguze au hapa niongeze. Kwa watu wanajifunza kupitia sisi.
Watu wanaweza kujiuliza MWAMTOBE ni kabila gani?
Mimi nadhani sijai kujificha kwenye upande wa kabila. Mnyakyusa ambaye amekamilika. Hana baya.
Narejea kwako.
Yes.
MR UK kabila gani mzee wangu?
Mimi ni Msafwa.
Msafwa. Wapi hapa?
Ni Mbeya.
Wewe Mbeya? Aisee.
Mimi ni Msafwa.
Mkoa mmoja.
Yeah, mkoa mmoja. Yeah.
Alafu wote warefu.
Twiga.
Na wewe twiga.
Twiga huyo.
Sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja. Wewe ni shabiki wa kile ambacho nakifanya?
Sana.
Unafurahishwa ndio maana?
Ndio maana najiangalia sana mwenyewe. Yeah.
Unafurahishwa ama unachukizwa na yale unayofanya?
Kiupande mwingine nafurahishwa ile ikija kwenye kawaida za maisha mengine. Unajua kuna watu baadhi au mahusiano wanafanya au watu wa karibu yangu wanafanya hivyo vitu. Yes.
Kwa hiyo huyo huenda hata isiwaletee shida kwenye kutengeneza content.
Haituletei shida kwa sababu sisi hatumtukani mtu. Tunafanya kitu ambacho kipo, ambacho mtu ana uwezo wa kujifunza na akajua wapi anakosea. Kwa hiyo mimi nafurahishwa na ninachokifanya sana.
Kadri muda unaozidi kwenda naongea na wewe unazidi kuanza kuchangamka, unarudi kwenye MWAMTOBE wako.
Umeanza slow.
Si unajua nikwambia nilishiba sana. Yeah. Kwa hivyo.
Kama shabiki unahisi MWAMTOBE na tabia gani?
MWAMTOBE ni mcheshi. Ana upendo. Hapendi dharau. Yes.
Basi.
Basi.
Bubu.
Oh, lakini sio hivyo.
Hivi kwa mfano sasa. Atokee bosi hapo wewe anataka kukupa milioni 100. Anakwambia nakupenda, unaweza kwenda naye, huwezi kwenda naye?
Mbona milioni 100 nyingi sana ndugu yangu.
Shilingi ngapi?
Umeenda mbali bwana. Yaani kabisa unajua kabisa MWAMTOBE kula na shida afu mimi nikasubiri milioni 100 nakwambia punguza tu hata iwe 10. Milioni 10 nyingi sana kwa sasa hivi.
Sasa mbona ulimmind mwenzako siku zile akwambia hivi atokeje mama sio nakulipa milioni ngapi? Ilikuwaje pale? Kwa hiyo ukishaanza kudate na mama.
Kwangu mimi sawa, lakini sio kwake.
Kumbe na wewe inakuuma au?
Hata ungekuwa wewe ume.
Kwa hiyo inaondoka ile.
Nauma, lakini mimi kwa jibaba anipe, lakini sio yeye. Kwa mama, sio vizuri kwanza. Kwa hata kama mtu anayenitazama, kwa kila mtu upande wake anavutia upande wake wangu.
Mimi sikubali.
Wewe unataka?
Hapana. Eti unamuuliza Gigy Money kikutongoza nakubali, akwambia. Afu yaani kawa na fly vile mwanangu unamuuliza hivi Gigy Money kikutongoza nakubali unakataa? Unakumbuka kujibu nakwambia nakubali. Afu mwambie Gigy Money nakubali. Ni kama anaotea raha fulani hivi.
Kwa nini akubali? Kwa sababu ni mwanaume wa mtu. Hizo ni tamaa.
Lakini sasa alikwambia wakati Gigy Money amtongoza ya upo.
Asa kwa nini akubali kama si?
Kwa nini Gigy Money kutongoza nakubali? Kwa nini Gigy Money kutongoza nakubali?
Gigy Money kwani ana shida gani?
Umeona ni?
Gigy Money ana shida gani?
Ana shida ile.
Ana shida gani mpaka ukatae?
Anasema wewe si mwanamume mtu, kwa nini ukubali?
Ndio maana yeye akati ananiuliza, yeye aliniuliza kwamba Gigy Money akikutongoza utakubali? Sawa. Mimi hapa imerudi kwangu kwamba nitongoze sasa. Mimi hapo nimemtoa yeye, niko peke yangu sasa ndo Gigy Money ananitongoza. Why not?
Na ile kwa mama, je mama alikikuelewa, alikwambiaje pale?
Aliniambia kama jimama likinielewa nikatae au nikubali.
Sio itakuwa anakulipa milioni 5 kusema milioni 2 ndio anakupa wewe.
Yani kuna vitu inabidi uangalie maisha kwanza. Umeelewa, mapenzi sio yanakuwa mbele muda wote.
Tuna shida ya hela mnajua.
Yani tunatakiwa tu solve. Wewe just imagine anatokea huyo mama anakupa milioni 10 kwa mwezi. Sawa.
Yaani unaniuliza mimi au wewe?
Huyo hapo ukimpa bajeti ya milioni 2 unafikia atakuwa hivyo.
Eti bajeti ya milioni 2 unahisi itakuwa hivyo? Kwenye milioni 10 ambayo katokeaje mama anampa yeye milioni 10 kwa mwezi. Afikira milioni 2 kila kwenye 10 na nani zinakuwa zake, mbili zinakuwa zake.
Mimi nachukua ila sitaki apewe na mama. Mimi sitaki kujua hela nampa nani, ila sitaki awe na mama.
Hivi kati yenu nani ambaye ana wivu mwingi?
Kwa upande gani?
Kati ya wewe na
Yaani wewe ukiwa unaongea una maana gani? Haijakaa sawa. Kwa nini useme nani ana wivu?
Yaani kwa nini? No, yani
Kwenye upande gani? Wa maisha ya kawaida?
sasa kwenye yeye haya mnayofanya.
Yaani tufanye tu swali.
Hamna, unajua moja kati listen.
Hilo.
Luka swali.
Moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo kila kwenye clip moja ambayo mnaiposti. Watu wanasema huyu MWAMTOBE na MR UK hawa watakuwa na mahusiano kweli. Mimi nikasema mimi ni nani? Mimi ni daraja of course, naunganisha ninyi na watu wenu, viwazi wenu. Watu wanatamani wafahamu.
Mimi nadhani nijibu mimi. Hilo tuachane nalo.
Nakusikiliza.
Nisikilize sawa. Umesema unakutana na hizo comment.
Watu sasa wanataka majibu.
Anataka majibu. Sawa. Majibu tutawapa sisi wenyewe. Sawa, sio wewe. Kwani wakutume wewe?
Unajua mimi surprise ambayo nimekutana nayo kwamba ninyi wote ni watu wa Mbeya. Alafu ninyi wote ni warefu. Nikajiuliza yaani kuna viashiria fulani hivi wala hata percent kubwa.
Watu waendelee kuangalia. Sawa? Alafu sisi hapa tutawapa news. Watu waendelee kuangalia.
Lakini ipo siku mtakuja kutuambia ukweli.
Ukweli kama mnaotaka au kama sio, yani ukweli utakuja. Kwa sasa hivi waendelee kuangalia.
Lakini uliwaza nini mpaka kutengeneza content ya design ile? Kuna kitu ambacho kilisha kukukuta?
Aha, okay, ngoja niiweke hiyo clear. Mimi nilianza kufanya kazi na MWAMTOBE kabla ya kutengeneza ile content mwezi mmoja Na yani mwezi mmoja na nusu nyuma. Sawa? Lakini unajua kabisa yani kwamba mnavoanza kugenerate kuna vitu mnaanza kufeel hichi kina miss, hichi kinatakiwa kiongezeke, hichi kinatakiwa kipungue, hapa kwa nini hatujafanya vizuri, hapa tukifanya hivi tutafanya nini. Kwa katika ule mwezi mmoja tulikuwa tunajaribu kufigure it out ni kitu gani tukiwapelekea Tanzania, wa Tanzania watakielewa. Sawa, kwa hiyo there's a day tu ilitokea MWAMTOBE alikuwa amechelewa kuja pale kati tunashoot. Alipofika pale mimi nilikuwa na idea yangu kichwani. Alikuja ana nguo zile, nguo zao za watoto wa kike zile zinakuwa zina vichambu chambu vingi.
Mistari mistari ukamrudisha ile.
Ehe.
Ile ilikuwa kweli.
Ile kweli kabisa. Nikamrudisha nikamwambia uingii kwangu bila hivyo, yani huwezi ukaingia kwangu ukiwa umevaa hiyo nguo, siipendi.
Uingii ndani.
Kitu kama hicho. Baada ya kupost ile video ilienda. Na before kupost kuna idea nyingine nilikuwa nayo. Nikawa nimemgea. Lakini the way ya kuipresent nilivyomuelezea, mimi nilikuwa nataka nimrekodi yeye, lakini akasema tuishoot. Tukae wote tuishoot. Aliforce sana, mimi nilikuwa sitaki. Ila yeye akaforce tuishoot. Umeelewa? Mimi nikamwambia basi tutashoot, nitakupa wewe post, mimi sito post. Sawa. So muda ulivyofika pale tukaishoot ile idea, tukaipost. I say ikafunguka 1 million within one day.
Niona.
Yeah. Kwa tukaelewa kwamba kumbe kuna kitu ambacho sisi tunaweza tukakideliver jinsi tulivyo, tuna uwezo wa kuwafikishia watu kitu fulani kwa jinsi tulivyo. Watu wameelewa upande huo. Kwa hiyo tuka just unajua ndo unazidi kufungua, kama tulifanya hiki, tukifanya hiki cha muundo wa muundo hii, tukikigusa hivi kinakuwa hivyo, hiki kikikuwa hivi. Tu tukaona wanaanza kushow appreciation, watu wanaanza kurespect, watu wana show love. Sema that's good. That's why we are going.
Niliona ulipost Instagram nani ya Alikiba ile. Izungumzie kidogo.
Naomba MWAMTOBE achekelee kwanza.
Chekelea kidogo. Imeenda.
Wanasema hiyo imeenda. Sasa ndo hiyo.
Haya.
Okay, ngoja nizungumzie ile. Sawa, ile ni moja ya kitu kikubwa sana kwenye kazi yetu. Umeelewa? Tunavyozungumzia comment, hilo ni neno. Lakini uhalisia wa comment ya Alikiba kwenye peji sio kitu kidogo. Nitafutie peji ya comedian ambayo ina comment ya Alikiba Tanzania.
Ana Alikiba asifika mjeuri.
Sasa hapo umenielewa. Hapo umenielewa kwamba okay.
Kile chuma kimeangalia kazi yenu.
Yani kwamba Alikiba sio kuangalia. Anawezekana anaziona hata au comedian content creator anaona kazi zao. Lakini kufika muda akasema nikilike bado hawatoona. Let me leave comment. Sawa, massively. Kaandika hivyo. Umeelewa?
Hivi kazi ipi ile?
Ile ilikuwa nimefanya na Kontawa. Tumefanya Kontawa ile.
Ile mpya. Hebu ngoja nianze na MWAMTOBE. Sasa yani nilikuwa ndani nimekaa asubuhi ya leo nahisi nilichelewa kuitazama. Nilicheka kama mwehu.
Kwani?
Yaani kuna vitu fulani viliingia kichwani nikasema MWAMTOBE. Hebu tuanze na wewe kwanza. Ulifiliaje yani mara baada ya kuomba nipe laki yangu?
Unajua mpaka sasa hivi nimemchukia Kontawa.
Idea ya kwanza ilitoka wapi?
Idea aileta Kontawa. Kontawa alikuwa amependa kitu ambacho tunachokifanya. Alivyotupa ile idea tukaona yes, hiki ni kitu kikubwa. Kwa kila mmoja pale alifanya vizuri kiupande wake.
Tusikitike kidogo. Ola,
Ndo kama vile uliona mwenyewe niliangaliwa bure. Nkopwa. Mpaka leo ile siri bado mimi na Kontawa.
Anayo Kontawa.
Kwa mpaka sasa hivi nadhani Kontawa bado namdai, naweza nikamfanya chochote. Yes.
Mseweki unasema Kontawa anadaiwa.
Yani Kontawa. Kontawa ni muni muni.
Hiyo kitu tunaweza tutamhadisia.
Huyu hajui. Oh, mhadisie.
Kontawa ni muni muni. Actually Kontawa ni muni muni. Yeah, kama mlivyoona. Lakini nje na hayo yote, we are happy here because of him. Tuko na furaha hapa kwa sababu ni mtu ambaye alionesha kwamba kitu ambacho mnakifanya ni kizuri. Afu unajua kama unavyojua Kontawa ni mwandishi mzuri sana.
Sure.
Kontawa ana story nzuri sana. Wewe unaona nyimbo zake. Ukikaa unasikiliza story unasema huyu mtu yuko vizuri. Kwa hata alivyo come up na ile kitu tulijaribu kui blush kidogo, kuiweka sasa kwenye mfumo wa content creating ikae sawa. Tukamwambia okay, yani mimi mwenyewe kwanza nilikuwa siamini kwamba okay, Kontawa amekubali ku show love kiasi hichi. Hadi muda nampigia simu mwanangu pale, namwambia wewe Kontawa amelate location tuliotakiwa kukutana, atakuja kweli? Umeelewa? Kwa hiyo ile pale yani huko Kontawa kweli atakuja? Kaniambia yupo njiani toka saa 7, saa hizi saa 11. Inabidi nimwambie hata yule mtu ambaye tulikuwa kwenye ile location, Acha tufanye vitu vingine kwanza. Umeelewa? Lakini muda huo ananipigia simu ananiambia, wanangu mko wapi? Nikamwambia sisi tuko hapa. Mimi niko nje. Sawa, tukafika pale tuka structure idea, yeye aka catch up na sisi na sisi tuka catch up naye vizuri. Tukashoot kitu kikakaa kizuri, lakini kuna kitu hatukumalizia. Ule upepo sasa wa kutaka kushoot na yani kwamba hii content na Kontawa inabidi niachie hata kesho, lakini kuna kitu hakijakamilika. Yani ile story mwishoni kule tulikuwa tuja kushoot kule ambako anakuja kuniambia lako hii hapa, mimi kule tulikuwa tujamalizia, umeme ulikatika.
Hela yako hii hapa.
Kwa hiyo mimi nikamwambia Kontawa tushoot basi, tushoot, tuposti. Kontawa akaniambia acha mbwembwe. Mimi mwenyewe nikiwa na nyimbo na kuaga na moto hivyo hivyo, kama haijakamilika hakikisha mnakamilisha kile kipande cha mwisho, kwa sababu kwa cha kwetu kile yeye ashamaliza cha vyake. Kwa hiyo nikasema da, nikamwambia huyu naye ananiambia wewe tuweke bwana, watu wataelewa. Lakini tukajihold kwa sababu unajua yule ana exposure kubwa, amekutana na watu wakubwa, anaelewa hizo pressure za kazi kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo aliniambia mkifanya hivyo namba itakuja, I'm telling you. Kweli mimi nikaforce siku ile, nikaelekeza wanangu na wenyewe walikuwa na hiyo moto kwamba tupost, kwani hicho kinachomisi mbona kidogo tu.
Ya kidogo. Mbona kubwa tayari?
Kazi kubwa yes kashaonekana. Lakini maana ilivyokuja mwishoni tulivyoenda kukishoot ilikuwa ni kipande cha kushoot dakika kama 5 tu. Tukakishoot, nikaedit, kikakaa, nikamtumia. Akaniambia hii inahitaji sound, ikabidi tutafute sound tuweke fresh. Akaniambia sasa mwanangu, you are good to go.
Kwa hiyo Kontawa sometimes alienda kama content creator sasa.
Yeah, yani katika mimi nakwambia mtu cool. Yule jamani cool sijai kuona. Kwa hiyo yani at that moment nini nikamwambia wanangu leo tunapandisha mzigo nini.
Doa nyingi.
Kontawa, dua nyingi wanangu. Ndo kama hivyo tunakuta dua mpaka Alikiba kabless. Ile content ninavyoiachia mjomba. Mimi unajua content zangu kwanza cha kwanza hazinaga short nyingi.
Sure.
Ni pa, lakini ile content iko tayari demand tuweke short. Kama tupige short hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kwenye ile pale nilikuwa nawaza content zangu hazinaga short ujue.
Shot ya kwanza mlango unagongwa, mara anakuja Kontawa.
Short ya hii mara tuko huku, kwa zile content zangu hazinaga. Kwa hiyo nikaanza itaenda, lakini tupo na Kontawa. Alafu muda nimepost Kontawa kalala. Collaboration inagoma kwamba page yangu itapandisha.
Haujamwandaa bwana, ndo naachia sasa hivi.
Muandaa ila sasa nahisi sijui alikuwa studio sijui nini. Kwa hiyo ile akawa amelala. Mpaka yani kama 1 hour ndo amekuja ku accept, lakini video ishaondoka. Yeye mwenyewe akasema brother, we did it. Yeah, ingawa amebrace, tunamshawishi shawishi we can do. Watu wametaka part 2 nini na nini. Tunaweza tunamshawishi shawishi.
MWAMTOBE, kuanzia kule ambapo ulikuwa unafanya content zako zile ambazo ulikuwa unaongea mwenyewe sometimes kwa na mdogo wako ule. Sasa hivi umekuja kufanya kazi na MR UK, ghafla Alikiba huyu hapa, ghafla Kontawa huyu hapa. Hii inaleta sura gani kwenye kile ambacho unakifanya kwa muda huu?
Kwa sasa hivi inanifanya nipambane zaidi kwa sababu unaona kabisa vitu vingine sio kwamba walikuwa waone, wanaona, lakini kuna kitu ambacho kinamfanya mtu mpaka comment. Unajua hata mimi niko hivi kwenye akaunti za watu naona sana wanachokifanya, lakini ukiona kabisa nimecomment, unajua kabisa da nimependa sana. Kwa hicho kitu kinanifanya mimi nipambane zaidi. Kumbe kuna watu wananifuatilia chana na Alikiba, watu wengi wanatufuatilia hata kama hawaja comment ila wanapenda. Hawa comment pale ila wanakuja, hongereni sana, hiki kitu kizuri hivyo. Kwa hiyo kinanifanya niseme yes, hapa panahitaji tuongeze vitu, tuzidi kupambana na ndugu yangu.
Na hapo hapo
Hii niiweke hii. Unajua kwenye mfumo wa sasa hivi wa content creation, obviously kwa huu muda we are the favorite. Tunapendwa kwa huu muda. Sawa?
Kama shabiki nasema ndio mnapendwa.
Ehe, tunapendwa. Hii ni kwa content creators, comedians, whatever it is. Wote waache kitu cha kufikiria kuiga. Sawa?
Kauli yako kila siku.
Ehe. Na mimi nikisema sisemi kwamba nasema kwa ubaya. Nasema ili vitu viwe vitu vya kipekee. Mimi napenda kutengeneza kitu cha kipekee. Ndio maana unaona this test imependwa kwa sababu ilikuwa haipo.
Haipo, of course.
Umeelewa? Ndio maana watu wamependa, kilikuwa hakipo. I don't copy. Umeshaelewa? Sasa kuna watu saizi wamekaa wanatafuta jinsi ya kuingia waige. Yaani ile aibu wanafikiria hii aibu tutaimudu vipi kuanza kuwaiga hawa watu. Ila wanasubiria timing tu wapate muda waige. Masuala ya kimapenzi, sijui ya kugombana, sijui ya nini. Yaani wanatafuta hiyo namna. Lakini at the end of the day we are the one. Wasiige kwa sababu mimi siku zote narudia, ukiiga unashuka thamani. Umeelewa? Ni tofauti na umeona sisi kwa nini tunapanda thamani? Kwa sababu hatujaiga. Kwa nini watu wana respect? Kwa sababu wana feel ni something new.
Ila mimi ningefanya ambacho wanafanya watu wengine ambao walikuwepo kwenye industry ya kutengeneza short clips, tusingekuwepo hapa sasa hivi. Umeelewa? So nawasihi sana wasige, kwa sababu wakiiga huku, jamani, hii ni kwa content creators, kwa sijui comedian, whatever it is, wewe yoyote, achana na swala la kuiga.
Angalia kamera afu waambie.
Sawa? Katika kitu ambacho utakuwa umefeli ni kuiga. Na mimi nakwambia wakishaanza kuiga utakuwa nitakwambia watu wataanza kucomment hii mmeiga. Yani wanaweza wasiige tunachokifanya, ila wakaiga mfumo tunaofanya. Yani wakaona hiki kitu, yani wenyewe wakionaga kunaenda idea hamna. Hawawazi.
Achile kusema nyinyi mbona mmeiga Kenya hiyo? Wasemaga hizo.
Sasa nakwambia kitu, kama mmeiga Kenya, Tanzania nani aliiga? Haipo Tanzania, tumeileta. First time niliongea ile swala la challenge walikasirika sana.
Sure.
Nilisema challenge sisi ndo tulioanzisha, walikasirika ile.
Wengine waliniita wa kujibu.
Walikuja mpaka kujibu. Lakini uhalisia uko wapi? Wanafanya nini sasa hivi? Sisi tumerudi kwenye challenge. Wanafanya nini? Hamna walichokuwa wanakifanya. Tumerudi na unaona kabisa hii kitu kilimiss. Yeah, that's what I'm talking. Wasige content creator, msige, mtajizalilisha.
Nitarudi kwako. MWAMTOBE, natamani nifahamu comments, DM za tuanze kwenye comments familia labda kutoka kule ambapo ulikuwa umetoka na sasa hivi upo huku. Familia kwa ujumla wanasemaje? Ndugu, jamaa na marafiki. Ushajipata wewe? Sio nini na nini zile pale zile.
Mimi kiupande wangu hakuna yani hamna mtu ambaye ananiambia umejipata, sijui umefanyeje, hakuna. Kwa sababu mimi ndo niko wa hivyo. Yani niko hivi, yani huwezi kuniambia tu nimejipata. Kinipigia simu nipigie tu simu, lakini kwamba eti neno umejipata, labda mtu ajiongelee mwenyewe kimoyo moyo, kwa sababu mimi niko tu, yani unavyoniona ninavyoongea, ninavyocheka, ninavyofanyaje na watu, ndo niko hivyo. Hata sina cha kwanza, sina marafiki.
Hujabadilisha baadhi ya marafiki?
Kwa hiyo siwezi kusema nimebadilisha marafiki au nini. Sijawahi kuwa na marafiki. Marafiki zangu mimi wadogo zangu. Kwa ndo maana mara nyingi nakuwa na wadogo zangu. Sina marafiki, labda sijui kama nitapata, lakini sina.
Simu unapokea?
Nisipokee kwa nini wakati watu wa kuongea nao ndo wao wao?
Wale wanaokuja DM mara nyingi wanakuambiaje?
Mimi nadhani wengi wanakuwa wanapongeza tu tunachokifanya. Hamna mtu ambaye anaongea vibaya.
Ameguna, ameguna.
Sina neno, sina neno. Sina neno mimi.
Wewe uliona simu yangu? Na wewe uliona simu yangu? Kumbe wewe unaiba visimu simu.
Kwani simu yako password anajua?
Anajua.
Hebu tujaribu tuombe tuone kama atatoa.
Toa, toa.
Hebu mzee, hebu tutoe loki. Ah, hebu bwana amekusave hapo mbele. Hebu imetoka, hajatoka.
Uko iko wapi?
Alafu na yako iko wapi?
Ya kwangu mimi ipo huko ina shoot.
Anajua na password yako anajua.
Najua ndio.
Ah, kwa hiyo maana yake nini?
Hii manake ni nzuri sana katika kazi zetu. Katika kazi zetu ni nzuri sana.
Yaani mimi yaani tutaongea leo. Tarehe ngapi mzee wako leo? Tarehe 6 ya mwezi wa 6, is it? 2025. Mwaka mmoja mbele. Ah, sidhani, yaani sidhani kama tutaongea kama hivi tena.
Kwani
Of course mimi nawaambia, mimi napenda kapo yenu. Tuzungumze tu ukweli. Mimi nyinyi mnatuzungusha ila mimi na enjoy kwa hiki ambavyo mnakifanya.
hapo gani?
Kapo yenu mimi nimeipenda.
Tunashukuru kwa kupenda, lakini unatupenda kwa sababu tunafanya kazi, si useme nani bana nani.
Kwa siku nzima huwa mnakaa wote nyinyi masaa mangapi labda kwa siku? Kwa hiyo siku ambapo mna kazi ya kufanya.
Tuweza kutoka asubuhi mida saa 2 mpaka usiku mpaka saa ngapi? Saa 8, saa 8, saa 8. Jamani.
Kaingia kamaliza. Hadi saa 8 anakaa kwako hadi saa 8.
Saa ngapi eti? Saa ngapi? Hadi saa 12
Ya asubuhi.
Sio asubuhi, jioni.
Umeona? Bas. Hapo ndo joto lisimama alisema bas. Kamaliza.
Tunafanya kazi, tunaanza saa 2 mpaka jioni. Labda kuna siku zingine ambazo zinaweza zikawa zipo complicated. Umeelewa? Kwamba tuna vipengele sana. Naweza nikamuomba ndugu yangu, wewe kameramani, mtu wa editing, mimi, yeye, njoeni location fulani saa 2 usiku tutashuti mpaka asubuhi. Umeelewa? Kwa sababu tu ya unakuta kwa mfano kama siku ya leo hatujashuti, inawezekana tukaenda location tukashuti kutoka as long as ratiba yangu mimi ya usiku hainibani na ratiba yake haijambana, lakini kama ratiba yake inambana hivyo,
Alishawahi kulala kwako?
kwangu hajawahi.
Hatushutiagi kwangu actually.
Ile clip ulizomzungumzia ile.
Umeona tuliposhutia content za Kontawa ndo ambapo tukienda tunashutia usiku. Hey.
Ile siku alivaa nguo mistari mistari ile wapi? Ile saa ngapi?
Ile ilikuwa jioni, sio usiku eh.
Ah, jioni. Mbona giza tayari?
Hamna giza la hivyo, ile ilikuwa jioni. Yaani ile pale, yani kwangu hajawahi kulala saa 4 mwisho anaenda zake kwao. Ndio maana nakwambia hivyo.
Ushawahi kumpeleka kwa bi mkubwa? Bi mkubwa kwa maana anamjua MR. UK.
Anamjua kwa sababu ni mtu ambaye anamfuatilia.
Ah, ile je kuna naye.
Ah, sijai kwenda naye. Yaani mamangu mimi ni mfuatiliaji mkubwa sana. Yaani tena anatufuatilia sana, yaani anapenda sana kufuatilia sisi. Yes. Kwa sio sisi peke yetu, yaani mamangu anasoma comment za watu anakusimulia kama kitu anakijua.
Ah.
Sio kwamba amjui UK au hivi, anamfahamu kwa sababu anapenda kazi tunayofanya.
Lakini unaona kama kuna haja ya bi mkubwa kumfahamu sababu unafanya naye kazi, lolote linaweza kutokea. Ni binadamu bwana.
Umfahamu kivipi yani una maana?
Siku sasa uende naye nyumbani umtambulishe bwana anafanya naye kazi huyo.
Ah, kwa yeye aone. Mama yeye aone. Ah? Anamfahamu, anajua kabisa huyu ndo ninayefanya naye kazi.
Kuna haja lakini kuonana uso kwa macho, salimiane, wajuane.
Wajuane wana biashara gani? Eh? Eti.
Kuna biashara.
Wana biashara gani?
I say.
Anamjua kwenye simu, anapenda kazi zake.
Tumalizie malizie mzee wangu. Mmekuwa ni miongoni mwa watu ambao mnafanya kitu kikubwa sana. Wala watu wanabisha, lakini sometimes wengine huwa wanaiga. Tumeona vijana wengi sana wamefanya vile ambavyo ulikuwa unafanya wewe na Kiredio, mwisho wa siku na wao wanafanya. This time mmekuja na hii na MWAMTOBE, lakini hatuoni siku hata moja watu kushow some respect walau kwenye media kusema kwamba hata katuzo kadogo kuhapa, eh? Juzi kati kwa ametoa tuzo za comedy hapa, watu wengi wamepewa. Lakini walau content creator na ninyi sijaona bwana kuna UK hapa na Kiredio hapa, kitu kama hiki sijakiona. Unahisi ni sawa kwa hiki ambacho kimetokea ama bado muda bado hawajaona? Tufanyeje hapo?
Actually watu huwa wana confirm tu, lakini kama I mean tuzo ina confirm tu kwa wahusika waliotoa tuzo. Sawa, sio kwa watu. Sometimes ndio maana unaweza ukakuta tuzo kapewa mtu fulani, watu wanalilia hiyo tuzo apewe mtu fulani. Hiyo umeikutana nayo mtandaoni. Kuna mtu alipewa tuzo akasema hastahili, wakapiga mpaka kampeni tuzo apewe mtu fulani. Kwa sababu mimi siamini sana kwamba wewe kufanya vizuri kunachangiwa na tuzo. Umeelewa? Wewe kupewa tuzo ni kupongezwa kwa unachokifanya kizuri, sawa? Na kama hujapongezwa basi endelea kufanya. Muda ukifika kupongezwa utapongezwa, as long as unaendelea kufanya vizuri, kwa sababu hata hapa tulipo watu wanatupongeza saizi kwa sababu hatujaiacha kufanya. Umeelewa? Kwa the time ikifika unaweza ukashangaa MR. UK nominated kwenye hiyo collaboration, labda collaboration nzuri ya mwaka. Tunaweza tukaingia na tukafanya vizuri, it's possible. Mimi naamini hivyo.
Tumerudi sasa kwenye kuachanisha ndoa za watu. Wewe na Kiredio naona sasa hivi mnatembea bichi kwa bichi, mlimvamia dada watu yule kuanzia bichi mpaka nyumbani kwake.
Yani hiyo ilirudi baada ya kuona ambao tumewaachia kazi hamna wanachofanya. Umeelewa? Watu wamekopi idea lakini hakuna ambacho wanakifanya. Tukaona bwana, tumewacha watu muda ambao karibu tuwape, tuwaonyeshe how we can do. Tuwaonyeshe uwezo wetu zaidi. Yeah. Sawa mkami.
Sawa, tumalizie. Wala maneno machache sana. Tumeona anyway, zungumza kitu na mashabiki zako, watu ambao wanapenda hiki ambacho mnakifanya kila kukicha, kabla sijaenda kuzungumza na MWAMTOBE.
Mimi napenda tu niwaage, niwaambie we are going to do the best. Tunaendelea kufanya kazi nzuri ndani ya 2025. Hivyo waendelee kutusupport.
Shukrani sana.
Asante sana.
Nenda unaitwa kule. MWAMTOBE, tumalizie. Kwa wale watu ambao wanapenda kapo yenu wewe na MR. UK, una nini ambacho cha kuambia hasa?
Cha kwanza mimi nawapenda, alafu pia waendelee kutusupport, tuna vitu vizuri vinakuja. Yes, kwa niseme asanteni sana. Yeah, hivyo.
Ile content ya ndoa kama tulikuwa tujaelewa hivi imeisha bado ile?
Ile bado ipo kwa sababu honeymoon hatujapost bado.
Yaani muni mnaenda?
Lazima tuende, hiyo ni tupo mpaka sasa hivi. Sio kama tunaenda, tupo. Na pia cha kuwapostia kipo, ila bado tunamalizia malizia vitu vingine, ndio maana tunapost.
Hivi ni kweli kama wewe unaolewa ex wako hataki kuja kwenye ndoa yako?
Hatakiwi kabisa. Kwa nini uje kwanza? Kwanza mtu unakosa kabisa confidence. Alafu mimi nimjue kabisa ex wa mwanaume wangu aje hapo. Oh, ataondoka.
Sasa ngoja hapa kuangalia shughuli imefana au haijafana.
Kwa nini aje kuangalia? Anapata ni hao ndo wachawi. Wao wanajua kabisa huyu ex wako. Kwa nini uje kwenye harusi? Alafu bora hata ex wa zamani, ex wa hivi karibuni ndo simtaki kabisa hata kumsikia.
Bana, mimi sina cha kuzungumza. Kuna kitu ambacho nimesahau kukuuliza?
Ah, sijui, ila wewe ndo nikuulize, kuna kitu umesahau kuniuliza?
Mimi nasema nimemaliza.
Basi tuseme wote tumemaliza.
Bana, ni mazungumzo haya na moja kati ya watu ambao wanafanya kazi nzuri sana kwa muda huu, Mr. UK sambamba na MWAMTOBE. Mimi ni miongoni mwa washabiki ambao wanatazama na kupenda kile ambacho anakifanya. Mimi nikwambie tu, nenda kafanya vile ambavyo utakuwa unawasupport kwa kufanya. Nenda Instagram, nenda kamfollow MWAMTOBE, nenda kamfollow Mr. UK, nenda TikTok kafanye hivyo hivyo, nenda Facebook hivyo hivyo, the same to YouTube, nenda ka subscribe. Kwa kufanya hivyo maana yake utakuwa umewasupport kinaga ubaga. Kama kuna namna yote ambayo unatakiwa ufanye, kama ni kucomment, kulike, unatakiwa ufanye hivyo. Mwisho kabisa, hebu tuambie kwenye comment hapa, kwa hiki ambacho tumekizungumza, unahisi ni sahihi kwa kiasi gani, ama kwa mahusiano yao, ama kwa zile ambavyo wao wanavifanya kila kukicha kwenye kazi zao, unafurahishwa na design gani unafurahishwa, ama nani ambaye anakukosha kati ya mama au baba, au nani ambaye anakukera? Msafara wa mamba na kenge wakosi. Kama kuna namna yote ambaye Manango UK kasha kukwaza au MWAMTOBE kasha kukwaza, nenda kwenye comment hapo, nenda kaseme bwana, hivi ulivyofanya hivi mimi sijapenda. Mwisho wa siku watajaribu kusoma comment zao, soma comment zako kama watapata muda. Huenda wakabadilika ama huenda wakafanya changes yote kwenye maisha yao ama kwenye content zao kupitia na comment yako. Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Till next time.